Ambaye alifungwa katika gereza la Misri, akafungwa mle ndani, alafu baadaye ananyanyuka kuwa waziri mkuu. Ninyi mnajua maana ya waziri mkuu. Tunaye waziri mkuu hapa nchini. Unaweza ukaona jinsi anavyofanya kazi zake vizuri, mtu aliyeinuliwa, mtu aliye juu sana katika mamlaka ya juu. Eti huyu mtu ambaye alikuwa hana elimu, mtu huyu ambaye alikuwa anapeleka chakula kwa ndugu zake ambao walikuwa wakichunga tu kule jangwani, kule wanachunga tu, kule wanachunga chunga hivi, alafu anatoka katika uchungaji anakuwa waziri mkuu. Divine favor. Na napozungumza juu ya divine favor, nataka nikualikeni ya kwamba kesho, kwa maana muda si mrefu, wakati si mrefu tu hapa tunafika sasa katika habari za kuona divine favor waziwazi, upendeleo wa kimungu waziwazi. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, yawezekana hawa ndugu zangu wanaonisikia wakaja, lakini wengine pia wakashindwa kufika kutokana na shughuli zao mbalimbali au popote pale walipo. Mungu, ninakusihi kuanzia sasa, upendeleo wa kiungu ulioufanya juu ya Musa mwenye kigugumizi, nimewambia ukampendelee mtu huyu, naye pia akapande ngazi kutoka katika nafasi yake ya kawaida. Upendeleo uliokuwa kwa Daudi aliye mchungaji, ukamguse kijana huyu ambaye sasa ana struggle na elimu, ana struggle na biashara, ana struggle na afya, ana struggle na kusafiri, ana struggle kwa hali yoyote ile. Divine favor, upendeleo wa kimungu uliofanyika juu ya Yusufu, kuanzia sasa ukafanyike kwa wale wanaonisikiliza popote pale walipo. Yawezekana kijana huyu ni mchungaji kama alivyokuwa Yusufu. Ninamuinua kwa viwango vya juu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuanzia sasa, na karibu kesho katika ibada zetu Bonde la Baraka mjini Musoma. Ukiwa unaanzia pale kati safi, utatumia shilingi 1,000 tu kwa bodaboda. Na kama uko mbali, mpigie ndugu yako simu, mwambie kwamba nimesikia habari za Divine Favor, pataeleweka. Mungu na awabariki sana. Amen.